Nazo hapa na tumeonyesha kiwango kizuri na tulitegemea leo tunaweza tukapata tena matokeo, lakini haijawa hivyo.
Unadhani shida ilikuwa wapi leo? Tumeona kipindi cha pili mwalimu baada ya kufanya hesabu kadhaa kidogo wachezaji kuchangamka dakika za jioni kabisa, lakini wakaweza kupata bao la pili.
Mimi shida sijaiona ndani ya uwanja, lakini shida kubwa ilianzia nje ya uwanja kwa sababu maandalizi ya mchezo, namna ilivyo tangazwa hii mechi, yani promo yake ilikuwa chini, yani utafikiri tunacheza mechi ya kirafiki. Naweza nikasema kama mechi za kirafiki waga zinakuwa na promo kuliko hii mechi. Hii mechi ilikuwa na umuhimu sana, watu wameangalia sana, naona kipato kuliko uhitaji wa point 3, kwa sababu kiingilio wameweka ni kikubwa sana, kwa sababu mechi ilikuwa haina promo. Mimi nilitegemea angalau angeweka hata 2000 au bure kabisa. Unaona huu uwanja kwa ushauri tu kwa TFF, mimi naweza nikawashauri kama huu uwanja ni mkubwa sana. Ukiweka kiingilio shilingi 1000, kwa mfano mechi ya taifa, watu watajaa hapa ni wengi, utapata mara mbili. Pesa utaipata, lakini vile vile na matokeo utapata, kwa sababu hakuna kwenye mchezo wa mpira hakuna kitu muhimu kama mashabiki.
Kabisa.
Mashabiki ndo wa kwanza, mashabiki ndo watakao thaminiwe sana. Wenzetu Malawi mechi yao waliweka kiingilio bure, mashabiki walikuwa ni wengi, walifanikiwa kushinda ile mechi.
Motisha ilikuwa kubwa.
Kwa hiyo sisi nafikiri viongozi wetu wa mpira wanaangalia sana maslahi kuliko pointi 3. Kwa hiyo kile tulichokuwa tumekikusudia ndo tumechokipata, ambacho tulikuwa tukikusudia ndo hatujakipata, ambazo ni pointi 3. Kwa hiyo waangalie mechi zinazokuja, michezo iliyobaki ya nyumbani hapa na Niger na Uganda. Hivyo viingilio waweke shilingi 1000. Wakiweka shilingi 1000 watapata pesa nyingi kuliko wakiweka 5000 kiingilio. Mimi nakwambia waje wajaribu kufanya hivyo. Wataingia watu 60,000, bukubuku mara 60,000 itakuwa shilingi ngapi? Lakini ukiweka kiingilio shilingi 5000 mechi ya taifa, watu wanakuwa hawaelewi. Watu wanatoka mbali ndio wanakuja kujaza uwanja, sio watu wote wanatoka Temeke hapa. Kwa hiyo wamefeli katika hilo, waandaaji wa mchezo husika wamefeli kabisa TFF. Kwa wajipange. Na ndani ya pichi nilichokiona ni kwamba nimeona kiwango kizuri, kwa sababu ukisema ni kiwango kibaya, Algeria ni timu kubwa sana Afrika. Kwa hiyo na sisi sio wageni kwenye hii michuano, ila ni vile tu tulivyocheza, mwalimu alivyopanga kikosi, plani zake zimefeli. Imeonekana mwalimu hana plan B, amekuja kumuingiza Shwaboy dakika za mwisho sana, ambapo ameonekana kidogo ana uhai. Hivyo mimi simlaumu, ila nje ya uwanja tumefeli sana.
Sawa, unadhani ukubwa wa Algeria leo tulitegemea kupata alama tatu ama alama moja, kwa sababu ukitazama ukubwa wa timu yao, lakini pia na performance ambayo tumeonyesha mbele yao?
Ilitakiwa tushinde kiukweli kwa namna game ilivyoanza. Hatuitengeneza nafasi ambazo hatuweza kuzitumia kipindi cha kwanza. Nafikiri mwalimu aliingia kwa kujilinda zaidi kuliko kushambulia. Ni sahihi kwa sababu Algeria ni timu kubwa, lakini ilibidi abadilishe mfumo dakika 20 za kwanza baada ya kuona tumefeli kupata bao na tuliwaweza. Kuna wakati mpira ulikuwa wa kwetu kipindi cha kwanza, tuliwatawala sana, tuliwashambulia tunavyotaka kupitia pembeni Simon Msuva na kasi, lakini tulikuwa tunakosa watu kuna wachezaji pale katikati walikosa ubunifu namna ya kuingiza goli golini. Mimi nilitegemea labda angeweza kuingia Fasta Mpole, au kama alikuwepo Lusajo nafikiri angeingiza wale watu wenye target ya magoli. Hata alivyoingia Kibu nafikiri hakustahili kuingia kwa muda ule Kibu. Ilibidi aanze kwanza George Mpole, kwa sababu Mpole ana target nzuri ya kufunga mabao. Mimi nilitegemea ndio itakuwa hivyo, lakini haikuwa. Silaumu kwa sababu sisi tunavyoangalia au mimi ninavyoangalia na mwalimu anaangalia tofauti. Kwa hiyo hicho ndio kilichotukuta leo kwamba mwalimu aliingia kuzuia sana na mwisho wa siku tukaja tukachoka kuwazuia Algeria kwa muda wote. Ni ngumu. Mbinu sahihi ya kujilinda dhidi ya timu kubwa kama Algeria ni kuwashambulia, na wenyewe unakuwa unatia pressure, wanakumbuka wako ugenini, watatafuta hata suluhu.
Okay, sawa. Mchezo dhidi ya Uganda vipi? Matumaini kwenye kundi letu yapo, kwa sababu ni kama vile sasa hivi tunagombea hizi nafasi moja ni timu tatu, Niger, Uganda pamoja na Tanzania, ambao pia leo kule Uganda msare ya goli 1-1.
Uhakika upo, uhakika ni mkubwa sana, kwa sababu kama tu TFF viongozi wa mpira Tanzania watasikiliza ushauri wa wadau kwamba pesa sio chochote zaidi kuliko matokeo ya pointi 3. Sisi mashabiki tunaumia sana, kama viongozi waumii, sisi mashabiki tunaumia kwa sababu tunatamani kuona mataifa wenzetu yanafuzu AFCON, tunatamani kuona kila mwaka mataifa wenzetu yanafanikiwa. Na sisi tuko natamani, hela si chochote. Mimi sidhani kama hata wakisema kiingilio bure kama itatuathiri sana kwa Tanzania. Mimi natamani kuona Watanzania tunajaza uwanja alafu sikio tufungwe na timu, mimi ndo nitaamini kwamba uwezo wetu si mdogo. Lakini nina uhakika mashabiki wakijaa uwanjani, uwanja wa Mkapa hawezi kutoka timu yoyote, haiwezi kutoka, sio Uganda, So wale nani wale Niger wote tutawafunga, lakini bila mashabiki tukiingia robo ya uwanja kama hivi tutaendelea kuteseka ndani ya Mkapa Stadium, Benjamin Mkapa.
Bana, asante.
Hapo.
Bana Roja, mambo vipi?
Mambo shwari kaka.
Uko fresh?
Uko fresh.
Bana, tumeona matokeo ya goli 2-0. Vipi performance ya kikosi unaionaje?
Timu imecheza vizuri. Unajua jamaa ni wakubwa wale, wana uwezo. Na kuna kipindi wanataka sisi tufunguke. Baadaye timu ikaona kufunguka itakuwa sio vizuri. Unajua kufunguka tungepigwa nyingi. Sababu washikaji wale ukifunguka nao wanafunguka, timu kubwa ile. Lakini timu imecheza vizuri, tumepambana. Ndio hivyo matokeo yametokea kama hayo. Ndio mambo ya mpira hayo.
Okay, sawa. Ukiangalia jinsi ambavyo performance ya kikosi chetu kuelekea mchezo wa Uganda ambao uko mbele yetu, vipi?
Kama alivyosema ndugu yangu hapa, tujipange vizuri, tushajipanga vizuri. Mechi hadi benchi la ufundi na wachezaji na pamoja na viongozi. Tujipanga vizuri. Na maana ile mechi ya Uganda tutafanya vizuri tu.
Je, kwenye upande wa selection labda ya kikosi uone kama kuna matatizo yoyote?
Hamna, kila mmoja aliyoingia katumia uzoefu wake. Alivyoingia Mzamiru, alivyocheza Mzamiru. Kwanza leo mtu ambaye anaonyesha uwezo mkubwa sana ni Mzamiru. Mzamiru kafanya kazi kubwa sana uwanjani pale. Kacheza vizuri sana leo. Na mara sasa hivi timu yote imecheza vizuri. Ni mpira kuna matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw. Tumefungwa na mama sawa mpira, tujipange katika mechi inayokuja.
Sasa unawaambia nini wachezaji katika mchezo wa Uganda, kwa sababu kwa sasa sisi tuna alama moja pamoja na Niger ambao wana alama moja?
Wapambane tu, wapambane, wapambane, wajue ile hapa ni taifa lao. Wapambane, waonyeshe uwezo. Wajue kuna watu nyuma wanaangalia. Matokeo kama haya yanakuwa watu wengi yanaumiza, yanauma. Unajua kufungwa nyumbani inakuwa inauma, lakini tupambane mechi ijayo mambo yatakuwa mazuri tu.
Bana, shukrani sana.
Asante.